Good afternoon, 1 minute to the top of the hour East African time. Time to bring you up to speed on what has been taking shape in the world of news here on TV47 News Now. But first, the highlights.
Tunaendelea kujitayarisha, tumepeana kwa miti kwa various organizations.
A section of Kenyans are on a rush to collect seedlings from chief offices ahead of special national tree growing exercise Monday. DCI detectives have arrested 4 suspects in connection to 94 million shillings stolen from Quickmart supermarket. A section of West Pokot leaders have continued with UDA grassroots sensitization before the party's nationwide official election.
Tafadhali tumewakaribisha, si kukuja kukaa, ni kukuja na kuja kutetea chama.
Yes.
Na kuja kutetea viongozi wetu.
Welcome to the broadcast. My name is Moige William. I trust that you are well, always appreciative of your invaluable company. Now, to bring you up to speed, 4 individuals have been arrested by officers from the Directorate of Criminal Investigations in connection to a 94 million shillings heist of cash in transit by Wells Fargo staffers on November 6th in different parts of Nairobi. 9 million shillings was recovered from the suspects, which is believed to be part of the proceeds recovered. The first arrest was made in Rongai. Investigations leading sleuths to Njiro area in Kayole, where a motor vehicle believed to have been used to ferry the cash was found in the hands of Michael Matora Njeru and Samuel Onyango, who were found allegedly modifying the vehicle for concealment. The fourth suspect was arrested near the Thika Road Mall in Roysambu, leading detectives to a rented house still in Roysambu, where 9.1 million shillings was recovered. The investigations continue. Moving on, as the country gears towards restoration of Kenya's landscape and ecosystem through massive plantation of trees during the National Tree Growing Holiday, Kenyans are leaving nothing to chance to prepare for the special public holiday. Environmentalists are, for instance, collecting trees from far and wide for distribution to high traffic areas such as police stations, churches, hospitals, among others, to help the government achieve the 100 million tree seedlings target it hopes to plant tomorrow. In Kiambu, Hearts of Green, a non-governmental organization that has been championing environmental conservation, food security and climate change issues, has distributed over 100,000 seedlings to individuals, organizations, government and private institutions ahead of the big day, whose activities are expected to help increase the country's forest cover.
Siku ya leo tunajitayarisha kwa sherehe inayoanza tarehe 13 ambayo ni ya National Tree Growing Day ambayo tumepewa na rais wetu na tunaifurahia sana. Kwa leo hii tumekuja hapa, tunaendelea kujitayarisha. Tumepeana kwa miti kwa various organizations. Tumepeana miti kwa Embakasi AP College, tumepeana kwa GSU Headquarters, Kahawa Barracks, tumepeana kwa makanisa, kwa vikundi mbalimbali waende wapande miti. In total tumepeana 100,000 seedlings ambazo tunatarajia watakuwa wakipanda hiyo siku ya siku yetu ya Monday.
Wakati huu ni wangu wa kujaribu kurudisha mazingira vile ilikuwa zamani. Miti imekatwa katwa nchini. Kwa hivyo upandaji wa miti ni muhimu zaidi katika nchi hii kwa sababu ni kurudisha mazingira vile yaliyokuwa yanatakikana. Wakati wa Wangari Maathai alipigania sana mambo ya miti. Hata sisi pia wakati huu ndio wetu wa kujaribu kuhimiza wananchi wote katika nchi hii kupanda miti. Siku ya Jumatatu kila mtu anatakana apande miti hata kama ni 5 mpaka 10.
Ikiwezekana, na hata kama ni mbegu mtu atapanda, at least mtu aonekane amepanda kitu.
All right, away from that, let us shift gears to matters politics. United Democratic Alliance members drawn from the North Rift region have supported the move by the Kenya Kwanza government to increase taxes on basic commodities. Led by West Pokot Governor Simon Kachapin, the leaders maintained that the previous government left nothing in office, a move that has put the current government in a different situation to sustain the country's economy. Siyoi member of County Assembly Esther Serem warning new members of causing dramas in the party. Other leaders present during the exercise were Pokot Deputy Governor Robert Komole, Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto, West Pokot County Assembly Speaker Fred Kaptui, among other leaders. The leaders spoke at the Kapenguria Bible Center during the UDA Grassroots Members Sensitization Drive.
Serikali yetu mnajua wakati huu kuna changamoto ya mambo ya uchumi. Tafadhali tumewakaribisha, si kukuja kukaa, ni kukuja na kuja kutetea chama. Na kuja kutetea viongozi wetu. Tutetee president wetu, tutetee governor wetu. Na kuna msemo wa Kiingereza inasema hivi, it is darkest before dawn. Sisi kama nchi ya Kenya, we are in a very dark spot now kwa sababu tunataka kurevive uchumi. Na mara nyingi ina changamoto nyingi, na utapata ya kwamba tunapigwa mawe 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 nyingi, lakini nataka tuambie wananchi wetu, it is darkest before dawn.
Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, kama vile mtu alisema kwamba shida ambayo iko nchi yetu sasa hii tu ni mpito. Wale Wakristo kamili mnaelewa, wale wamesoma Biblia, lazima kuwe katika maisha na msukosuko. Kila kitu mzuri ambaye tunafanya haikuji vizuri, haikuji kwa njia rahisi tu, inakuja kupiga kwa jasho. Hata maisha yetu na nini, wale wanaweka bidii kwa saa hii lazima upay the price. Mimi nilikuwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru na najua sana sababu nilikaa mpaka mwaka jana. Unajua ukikopa, hata mimi saa hii nikienda naenda benki hii nakopa, naenda benki hii nakopa, naenda Shylock, itafika wakati. So rais yetu amepata wakati ngumu sana. Na lazima achukue mambo ambaye lazima tufanye ili tusiendelee.
All right, and away from that, a man is fighting to retain ownership of a controversial land worth 850 million shillings, prime property in the heart of Nakuru town that is being claimed by the county government of Nakuru. Lawrence Mwangi claims the property, situated at the central business district rather, was until last year used as a bus park. Mwangi says he took over its possession in 1996 after exhausting all legal requirements. In a rejoinder on phone with a TV47 reporter, Nakuru County Attorney Caleb Nyamwange maintained that the land on the suburbs of the leafy Milimani estate belongs to the devolved unit, dismissing claims that the land is private property.
Nimeripoti kwa OCPD Kaptembwa, nimeripoti kwa County Commandant, nikaripoti kwa Regional Police Officer, lakini wote walikataa kuchukua hatua au hata kuandika kitu chochote. Sasa kufikia jana mwendo wa saa 4 niliona mapolisi wengi sana wamemwagwa hapa na magari, na baadaye wakafuatwa na maaskari wa county zaidi ya 200, na walikuja wakanishika na wakaenda wakanifungia Central Police Station, na walikuja na wakabomoa kila kitu. Ninasikia nikiwa harassed sana, na pia ninasikia ninakuwa threatened sana sana. County government haina karatasi yeyote au kitu yeyote ya kuonyesha ownership ya hii shamba, na wanajua niko na kila kitu, lakini wanatumia nguvu kujaribu kunidhulumu na kunithreaten maisha yangu. Tuseme kwa sasa hii kiwanja ni roughly 1.5 acres, na kusema tu pengine sababu kumekuja watu wengi wakitaka kununua, the highest bidder mwenye amenipea ofa yake ni 850 millions.
All right, and away from Nakuru, let us turn our spotlight to matters politics again and law at the same time, where a section of legislators have expressed the need to tighten impeachment laws affecting governors in a bid to curb what they term as sideshows between MCAs and county bosses, which has resulted into numerous impeachment processes. Referring to the latest case witnessed in Meru County, Vihiga woman representative Dr. Beatrice Adagala says that most cases of impeachment are based on personal interest, stressing that both houses will revisit the legal provisions for the removal of governors from office to protect citizens who she says suffer most during the sideshows. The legislator has further warned that the wrangles being witnessed across county governments are likely to paralyze development projects, and this could hinder devolution.
Parliament, Senate and Parliament tutaangalia tuone at least to strengthen it. Sio mtu akikosana na mwingine, maybe watu wanataka handout, governor asipowapatia MCAs wamekimbia kwenda kuimpeach governor. Hiyo maneno tunaenda kutengeneza law ya kushika, kutighten kabisa, so that mtu akiwa na makosa, yes, hata watu wakiona it's a right wa impeach, but lakini kama hakuna strong, strong case, I don't see why watu wanaweza, MCAs wanaweza amuka tu kwa sababu wamekosa handout wanaanza kuimpeach governor. At least tuweke strength. We want to strengthen devolution, not to weaken. You know this idea of impeachment left, right, because we are hearing of an impeachment in Kisii, impeachment in Nyamira, impeachment all over. Those things should stop. We want the country, the governors to work. We want people wapate maendeleo. So tukipotelea kwa mambo ya impeachments itamaanisha maendeleo irudi nyuma. So tunataka counties zikuwe at peace, MCAs to work well with the governors, senators to do their oversight jobs, MPs pia wafanye kazi yao so that at least maendeleo ipatikane kwa counties zetu. Na hiyo ndio ile tulikuwa tunaongelea mambo ya bottom up economy. So tukiwa na wrangles kwa counties italeta shida, but tunaenda kutengeneza sheria ambayo ita strengthen, ita tighten these issues of impeachment.
All right, interesting debate right there. Also, Kiambu County residents are expected to reap big in agriculture after the construction of an agri-city in Kikuyu constituency in a 200 hectares of land in the research center. The land will be set aside after agreement from the negotiation, which is ongoing, led by Kikuyu legislator Kimani Ichung'wah. Speaking during public participation in Kerwa, Ichung'wah said the agricultural city in Kiambu County will be of benefit to the locals interested in agriculture sector. Ichung'wah noted that value addition companies and cottage industries will be established due to proximity of the county's rich in agriculture activities with the strategical and seamless connectivity with the city of Nairobi, which is rich with markets to boost the area economically.
Benefits of the agri-city is that the area is going to be to generally develop such that we are going to have more housing, and that is going to benefit the land owners here, and it is also going to push up the land prices in this locality. So in this sense, we are going to have more development coming in.
Itatusaidia na watoto wetu. Watoto wetu watapata kazi, hata sisi tunafurahia.
We are going to have value addition. We have so many livestock farmers in Kikuyu generally. And with the Agri-City, we are going to have value addition. We are going to have an industrial section where people can bring their products, and through technology, we can add value. We also have a problem in Kikuyu town because we have congestion. And with the Agri-City, we are able to bring some of the administrative arms to this vast area because we have vast pieces of land and we can accommodate major offices there.
We are very well strategically placed between the food-rich regions of our country, especially the south and parts of the North Rift and parts of Nyandarua County, and also parts of Kiambu that are rich agriculturally. And therefore we believe that we, with our proximity to the city of Nairobi and very good markets with very good road interconnectivity, seamless connectivity of well-grounded roads, we should be able to establish an agro-processing city.
All right, away from matters agriculture to matters health, where Gaturi Ward residents in Kiharu constituency, that is in Murang'a County, received free checkup and treatment from a medical camp organized By Murang'a Women Representative Betty Maina and Pokea Afya Foundation. Betty Maina urged locals to visit health centers and medical camps for regular checkups so as to lower the risk of illnesses in future. In the camp, doctors noted that cancer, high blood pressure and diabetes are the main risk facing the residents, urging them to get medical checkups regularly. However, residents say that one of the major hindrances to accessing health facilities is the distance and lack of enough money for transportation and purchase of drugs, urging the government to ensure health facilities are fully equipped.
Furahia hii matibabu ya siku ya leo, kwa maana sisi hatuna pesa, hakuna, economy iko juu. Kwa hivyo tunafurahia sana sana sana, na kama serikali napata nafasi naweza letea sisi matibabu kama hii.
We have successfully screened 311 patients, and they are trickling in. We are expecting to see maybe around 500 or more, and we have been able to check blood sugar, blood pressure, PSA for the prostate cancer, and also we have been able to offer free consultation of the doctors and give treatment for free.
Kama county government ya Murang'a tukiongozwa na Daktari Irungu wa Kang'ata tumeweza kuweka pesa katika budget, na pia hii supplementary budget tumeongezea ambayo itasaidia na itawezesha kujenga hospitali from different wards. Kama hapa kwetu Gaturi, ukienda pale pande ya Gakuyu tunajaribu kusukuma tupewe moja in future, na kuna kwingine. Hizi ambazo ziko tunaweka pesa ya kuwezesha kuleta madawa ya kutosha kwa kaunti yetu. So kwa sasa tumepiga hatua kubwa sana mbele, na tukiangalia yale magonjwa ambayo yako huku kwetu, na tunaweza kuleta dawa ambazo zinahitajika na watu wetu wa huku Gaturi na kwingine.
Elsewhere, in a quest to save Kenyans from unscrupulous land and property selling companies, various land selling companies have started initiatives to enlighten investors on the proper steps to take while purchasing land to avoid falling prey. The managing director, Golden Dreams Properties, Fred Kahora, said that it's unfortunate for unsuspecting Kenyans to be duped, only to end up making losses on their hard-earned money. On their part, those who received their title deeds urged Kenyans to make sure to do the due diligence before making any investment decision. The event brought together investors during a title insurance event in their Malindi, Nanyuki and Matuu projects.
Furahia sana vile naona, wajua kuna mashamba mengi vile mnaona, mimi ni mtu wa umri kiasi na nimeweka pesa kwa kampuni zingine nyingi, na hata vile ninaongea hapa bado na goja pengine siku moja nitapata title.
Providing both title deeds and financial literacy programs, we are empowering people and strengthening communities. There is still more work to be done, but I'm proud of what we have accomplished together over these past 3 years. I look forward to continuing our important mission in the years ahead.
Elsewhere, residents at Eastleigh Airbase have come together to build an administration office to reinforce effective service delivery at Assistant County Commissioner in Eastleigh Kamukunji Sub-County. While officiating the office, Deputy County Commissioner James Kamau applauded the fostered community development, urging the community to work hand in hand with the administration office to help improve on administrative service delivery. Chiefs from different wards in the area, together with community members, had discussions with the administration officers deliberating on the problems that the community is facing and how the government can work with the community to solve the problems.
Shukuru sana. Kama community tuliamua ofisi ya Assistant County Commissioner ijengwe hapa kwa sababu ya services ambazo tulikuwa tunahitaji katika jamii.
Na kwa sasa vile mfadhili alijitokeza na akaamua kutengeza ofisi hii na pamoja ikishirikiana na ofisi ya chifu, najua kwa sasa mambo ya ukosefu wa usalama katika eneo letu la Airbase Ward litakuwa limekwisha, na tunashukuru sana serikali na kwa kutuletea pia kwa kutuongezea vyombo vya usalama hapa.
Tulikuwa na mkutano hapa kwa hall, ile hall yetu private, juzi tu, hata miezi 5 haijakwisha, na tukazungumza na yale yote tulizungumza, hiyo maneno ilikui mimi sijaisikia tena maneno ya insecurity. Juzi tu Ndio imeanza kurudi kuru, ndio tumeanza kusikia hiyo tu maneno ya vijana, na tumesema ya kwamba tutafanya.